Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunayachunguza mengi yanayojiri katika dunia kukuletea mtazamaji wetu wa The World News. Lakini tukitazama katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni kwamba limeidhinisha uwepo wa taifa la Kipalestina. Licha ya Marekani pamoja na Israel kupambana juu ya kulizika taifa la Kiarabu la Kipalestina huko katika Mashariki ya Kati, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeidhinisha waraka unaotaka suluhu la mataifa mawili kwa vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza pamoja na kukomeshwa kwa utawala wa Hamas katika eneo hilo lililoharibiwa kwa vita vya miaka miwili. Kura hiyo imefanyika kabla ya mkutano kuhusu suala hilo utakaofanyika tarehe 22 ya Septemba na kabla ya mjadala mkuu wa Umoja wa Mataifa ambapo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kuwa nchi yake itatambua rasmi Palestina kama taifa huru. Hiki kilikuwa kikao cha pili cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na mchakato wa kwanza wa zoezi la kupiga kura chini ya uongozi wa rais mpya ambaye ni waziri wa zamani wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock. Waraka huo unasemaje? Katika muktadha wa kumaliza vita vya Gaza, Hamas inapaswa kumaliza utawala wa Gaza na kukabidhi silaha zake kwa mamlaka ya Palestina kwa ushirikiano na msaada wa kimataifa. Waraka huo pia unalaani shambulizi la Hamas dhidi ya Israel la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Waraka wenye kurasa 7 unaojulikana kama Azimio la New York uliandaliwa mwishoni mwa Julai katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ulioandaliwa na Ufaransa na Saudi Arabia. Wakati huo nchi 17 ikiwemo Uingereza, Canada, Brazil na Jordan zilisaini waraka huo. Israel na mshirika wake wa karibu Marekani waligoma mkutano huo na kukosoa vikali. Israel imelikataa azimio hilo ikiungana na Marekani. Israel hata hivyo imelani vikali kura ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa iliyopigwa mnamo Ijumaa ambayo inaunga mkono kuundwa kwa taifa la Palestina lisilo na Hamas, likisema kuwa hatua hiyo ni ya aibu na inaweza kuhamisha kundi la Hamas kuendeleza vita katika ukanda wa Gaza. Israel mpango wake ni kuona kusiwe na taifa linaloitwa Palestina na hivyo yenyewe iendelee kuwa na kuteka maeneo mengi zaidi katika eneo hilo la Palestina, na ni katika kile ambacho imeazimia kuitengeneza Israel kuwa kubwa zaidi kwa kuteka maeneo mengi zaidi. Hata hivyo, Israel tayari imeanzisha operation maalum ukiachana na zile za ukanda wa Gaza za kufanya mashambulizi, lakini inaanzisha ujenzi katika maeneo ya Maale Adumim huko katika Palestina, hasa eneo la Ukingo wa Magharibi. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametia saini juu ya ujenzi wa nyumba hizo kwa maana ya makazi ya walowezi ambao wataishi katika Palestina, huku maeneo hayo wakiamega na kusema kwamba ni maeneo yao. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Israel Oren Marmorstein amesema kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, kuwa Israel inakataa kabisa azimio hilo, ikilitaja kama ushahidi kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limegeuka kuwa sarakasi ya kisiasa isiyohusiana na uhalisia. Waraka huo unapaswa kueleweka kama ramani ya njia ya kutatua mgogoro wa Mashariki ya Kati kwa misingi ya kuwepo kwa mataifa mawili yanayoishi kwa amani, Israel na Palestina. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Israel inasahau kwamba ilipewa eneo hilo na Umoja wa Mataifa wakati huo miaka 1948, eneo ambalo lilikuwa chini ya himaya ya Wapalestina ambapo Uingereza ilikuwa ni koloni lake. Lakini wakati huu inajiona Israel kama yenye eneo hilo kutokana na imani ya vitabu vya kale ambavyo vinaeleza namna ambavyo kulikuwa na taifa la Palestina pamoja na Israel. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile ambacho kimefanywa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuidhinisha waraka wa mataifa mawili na kumaliza vita na kutambua rasmi kwamba lazima kuwepo kwa taifa la Palestina. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana zaidi. Hapa hapa The World News, mimi ni Adam Hussein.